For the public consumption. Gentleman is here.
Ni hivi majuzi rapper Kanye West aliyezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na ni kutokana na video documentary ya mwaka 2018 kuvuja na scene mbili kuweza kuchukua nafasi zaidi, ikiwemo hii ambayo alionekana akimzungumzia rapper Cardi B. Nimekuambia ni documentary ya mwaka 2018, so hizi ni footage ambazo Kanye West kwenye maongezi yake kwa njia ya simu alisikika akisema kuwa rapper Cardi B ametengenezwa, ameletwa na Illuminati kwa ajili ya kumrepress Nicki Minaj upande wa rap, na kuwa Cardi B andiki mistari yake, yani Yesu mwandishi wa kazi zake za kimuziki, hajui ambacho anakifanya, yuko controlled na watu behind. Hiki ndicho ambacho alikisema Kanye West kwenye conversation ambayo alikuwa anaifanya kwa njia ya simu. Sasa baada ya kikipande kuweza kuchukua nafasi, na ukizingatia tayari umekwisha kutimia mwaka mmoja tangu Cardi B rise into fame, kwani mwaka 2017 ndo alichukua nafasi zaidi kupitia Bodak Yellow, na mwaka 2018 akaacha debut album ya Invasion of Privacy. So huo ndio muda ambao Kanye West aliweza kufunguka haya, licha kuwa mwaka huu 2023 sasa video hii ikawa imevuja na kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Nilikueleza tangu mwanzo, Cardi B alireact kwa kuachia moja interview ambayo Kanye West alifanya mwaka 2022 mapema na kumzungumzia Cardi B in a positive way na kueleza jinsi ambavyo tayari wamekwisha kufanya kazi ya pamoja. Single inaitwa How Shit ambayo ilitoka and Cardi B alimshirikisha Kanye West pamoja na Lil Durk. So hiyo ilikuwa ni quick response na in a positive way kwa Cardi B, lakini haijaishia hapo. Cardi B siku ya jana alikuwa live Instagram na kutoa tamko ama kutoa mikwara mizito ambayo imeelezwa kuwa maybe kwa namna moja ama nyingine ni reaction kwa rapper Kanye West, ambapo Cardi B amesikika akisema kuwa anaomba tafadhalini mwache kabisa, msimzungumzie, hasa upande wa watu ambao wanamchukia ni haters, na kuwa kama kuna watu wanahitaji kuyashuhudia mabaya basi anaweza kufanya hivyo, na ana ushahidi wa mambo mbalimbali, matukio mbalimbali ya watu maarufu wanaume kwa wanawake ya tangu muda sana, na kama akiamua kuweka wazi basi mitandao yote kijamii itasimama na kushangazwa kwa ushahidi huo. So Cardi B kwenye video hii anasema kwamba tayari amekwisha kukua, hahitaji kufanya vitu vingine ambavyo ni vya ajabu sana, so ameamua ku keep calm, yani kuwa mtulivu, na katika upande huo basi hataki kuwa harassed na mtu yoyote. Anasema yupo katika position ambayo kwa sasa ni mama na inabidi watu wamchukulie in a positive way tu, kwani akiamua kutoa ushahidi huo kila mmoja hatuamini juu ya kile ambacho kipo behind. Nataka umsikie hiki ambacho anakisema hapa Cardi B na kisha ushushe comment yako. Ni nini ambacho anakimaanisha ama ni nini ambacho anakificha na ni kwa nini katika wakati huu ameamua kuzungumza haya? Hii hapa ni SnS Manager.
I've been trying to like be Cardi B, the professional, but Belcalis the demon, it be really close to come out. And I don't want that because I don't want to disappoint my fans. I'ma just say this. People love Cinderella, so Cinderella get a glass house. And let me keep it cute. And to my haters that want to see mess, leave me the alone. Because I come with receipts. I come with receipts, years old receipts. I got receipts on all you bitches. And I will bring this internet into you don't even know. I will really, it will be crazy. So let me keep it cute. I have matured. Keep me there. Because this shit will go down. I will land a mother in this facts. And I won't even just say it out my mouth. I literally got real receipts with dates. So leave me alone, because y'all not going to be ready for that. Y'all not going to be ready for nothing. Let me mind my business. Let me keep working. Let me be a mom.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.